Hifadhi ya kitaifa ya Soğuksu maarufu msitu kwenye nyika, Ankara, Uturuki. Ni hapa Soğuksu ndiyo safari ya wekundu wa Msimbazi Simba nchini Uturuki inaishia, huku timu ikiweka kambi ya mazoezi ya kitaalamu katika mazingira na miundombinu za kufaa kuelekea msimu wa 2023-2024. Ni safari kutoka jiji kuu la Dar es Salaam hadi kitovu cha Uturuki Ankara kwa maandalizi ya takriban majuma matatu kwenda mawindoni. Mnyama amewasili kunoa makali yake na kujiboresha huku akiwinda mataji manne msimu huu. Hii ni baada ya majeraha ya msimu uliopita na kupoteza kitoweo na kuondoka bila taji lolote. Simba, timu ya kipekee hapa kutoka Afrika, ni mojawapo ya takriban vilabu 30 vilivyotua Kızılcahamam, Ankara kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Lakini kabla tutazame uwanjani, swali ni je, mbona Simba imechagua Uturuki kwa maandalizi yake kabla ya msimu?
Zipo nchi nyingi ambazo zilikuwa mezani, kulikuwa kuna Tunisia, kulikuwa kuna Dubai, kulikuwa kuna Misri, lakini baada ya upembuzi yakinifu tukaridhika ya kwenda Uturuki. Kwanza ni kwa sababu ya hali ya hewa, lakini kubwa kabisa utulivu wa kambi. Baada ya kuchagua Uturuki, kambi ambayo tulipewa option ya kwenda kuchagua pale Ankara, tukaona hii itakuwa ni sehemu sahihi. Ni sehemu tulivu ambayo tunaamini nyota wetu wamepata utulivu mkubwa na wamefanya maandalizi mazuri.
Mstari mmoja baada ya mwingine, maandalizi ya mwisho ya uwanja wa mazoezi wa Simba. Mehmet, mhudumu hapa, anauandaa uwanja kwa weledi, tayari kwa uchanuzi na wanyama wa Simba. Siku ya Simba hawa huanza kwa salamu kati ya wachezaji na wasimamizi na wanaonekana kuwa familia moja. Kinachofuata ni malezi ya afya, ukiwa na vipimo vyenye virutubishi kuwapiga jeki kiakili na kimwili, na mlo unajumuisha pia vyakula vya Kituruki. Wanaanza mwelekeo wa kutinga uwanjani pindi wanapomaliza mlo wa kiafya. Mastaa hawa wa Simba kambini ni pamoja na miamba wa zamani na wasajiliwa wapya. Kwa mbali ni msitu, lakini unapotazama kwa macho ya mwewe ni viwanja vya kimataifa vya mazoezi ndani ya hifadhi ya Soğuksu. Ni mojawapo ya viwanja vya kimataifa chini ya Wizara ya Michezo ya Uturuki. Hifadhi ya kitaifa ya Soğuksu iko chini ya usimamizi wa kitongoji cha Kızılcahamam lenye umbali wa kilomita 80 nje ya mji mkuu wa Ankara. Kızılcahamam ni makao maarufu kwa kambi ya mazoezi ya vilabu vya kimataifa kutokana na viwango vya juu vya mazoezi na ubora wake. Eneo hili lenye ukubwa wa takriban hekta 1200 lilitengwa kuwa mbuga ya kitaifa mnamo mwaka 1959. Hii ni kutokana na mandhari yake tulivu ya kumfaa simba anapojitosa msituni, msitu mzuri wenye mvuto, hali ya hewa ya nyika na vyanzo vingi vya maji ya moto na baridi yenye uponyaji. Mastaa hawa huingia mazoezini kwa kuanza kupasha misuli, kuendelea na mazoezi yao yatakayofuatwa na mechi za kirafiki. Ujio wa Simba Uturuki umesifika pakubwa na kutajwa kama njia mojawapo ya kuboresha uhusiano kati ya raia na serikali za nchi hizi mbili.
Tunaona itasaidia sana. Simba timu kubwa, na mimi naona itakuwa step ya kwanza, step nzuri kwa ajili ya Watanzania wengine ama kampuni nyingine ama timu wengine wakija Uturuki.
Kulingana na Mwalimu Robertinho, kambi hii ya mazoezi imekuwa yenye manufaa.
I'm very happy, I'm satisfied about the fields, the hotel, the food. We have important competition, Champions League, Super Cup, and the Premier League. About that, we come here For good preparation, for good camp, for our future. About the physical condition, about the technical and tactical. Is our objective. And congratulations to everyone, because I'm very happy about our program here in Turkey.
Mashabiki wa Simba Uturuki wanakubaliana na Robertinho.
Msimu huu tuna compete on five fronts. Tuna CAF, tuna Super League, tuna ASFC, tuna ligi na pia tuna Mapinduzi Cup. Kwa hiyo pre-season in this environment ni muhimu sana. La kwanza kujenga squad vizuri. Kocha pia ni pre-season yake ya kwanza, kwa hiyo he needs to instill his playing style kwa players, ushaona. Kwa hiyo so far kwa pre-season imekwenda vizuri kwa sababu nadhani tume lose mechi moja, tume win moja na tunaendelea na mechi sasa hivi. Kwa hiyo through this pre-season so far tunapata mwelekeo wa kocha kujua philosophy gani anatumia.
Kama shabiki wa Simba tokea nimezaliwa niseme, imenipa hamasa kubwa kwamba kwa miaka miwili mfululizo sasa tumekosa ligi kuu ubingwa na vile vile tumekosa kombe la Azam. Japo katika upande wa Afrika tunafanya vizuri, lakini hii mchanganyiko wa timu ya zamani na timu ya sasa kumenipa hamasa kubwa kwamba mwaka huu ni mwaka wetu na tunaweza kufanya, sio tunaweza, tutafanya mengi makubwa zaidi na wachezaji matata mahiri ambao wataweza kufikisha Simba katika nafasi nyingine, si Tanzania pekee, Afrika, na kuendelea kutangaza jina la Simba.
Ndani ya kipindi walichokuwa Uturuki, Simba walipiga mechi mbalimbali za kirafiki zenye matokeo tofauti tofauti. Simba walifunga safari na kufika nyumbani Tanzania salama ili kuanza safari ya kurejesha tabasamu kwenye nyuso za mashabiki kupitia ubingwa msimu ujao.